Mimi nikikumbuka maisha yangu ya zamani, mzazi baba aliponiacha nililia oi, mama kabakia mjane na watoto sita mkononi, tulihangaika pakula pakulala nayo ni shida, tukaenda kwa majirani wakatubandika majina, tukaenda kwa manko wote hakuna msaada. Tulipitia mateso katika miji za watu, tulipitia mateso katika miji za watu, wengi walitunyanyasa, tukukuwa pa kwenda, wengi walitunyanyasa, hatukukuwa na pa kwenda. Wakati mwingine tulifukuzwa tukalala mtaroni, wakati mwingine tulifukuzwa tukalala mtaroni. Kweli siku ingeisha bila hata chakula, kweli siku ingeisha bila hata chakula.
Utabaki kuwa Mungu kwa mambo yote unatenda. Utabaki kuwa Mungu kwa mambo yote unatenda. Yale umetenda kwetu hakuna anayeweza tenda. Yale umetenda kwetu hakuna anayeweza tenda.
Tazama kuna yatima wengi wanaoteseka baba yangu. Tazama kuna wajane wengi wanaopitia hali ngumu, hawajui watakula nini wala watavaa nini, hawajui watakula nini wala watavaa nini. Wamekusanyika mahali hapa, wanaomba wakumbuke. Unapokumbuka watu wengine nao wakumbuke. Unapokumbuka watu wengine nao wakumbuke.
Utabaki kuwa Mungu kwa mambo yote unatenda. Utabaki kuwa Mungu kwa mambo yote unatenda. Yale umetenda kwetu hakuna anayeweza tenda. Yale umetenda kwetu hakuna anayeweza tenda.
Kwa kweli wapendwa, baada ya kupitia mateso hayo yote, siku moja nikilala mtaroni, wakati nimekata tamaa, kasikia injili inahubiriwa katika mji mkuu wa Transmara, ya kwamba njoni kwangu nyinyi nyote mlemewao na mizigo mizito, maana mtapumzishwa. Niliamuka haraka sana, nikaenda katika sehemu aliyokuwa. Nilipompokea Yesu katika maisha yangu, leo niko jinsi nilivyo. Nimefika hapa kwa sababu ya Mungu. Najua Mungu atanifikisha mbali. Sikiliza mpendwa, usikate tamaa kwa hali ngumu unayopitia. Amini, yupo Mungu anayefuta watu machozi. Alivyonifuta machozi, nawe atakufuta machozi. Haleluya!